Masaibu ya Kenya yalianzia ugani Kasarani baada ya kutoka sare tasa dhidi ya Malawi. Wiki iliyofuata Harambee Stars ilielekea nchini Namibia ilikolazwa kwa bao 1-0 kabla ya kulazwa tena kwa bao 1-0 na timu ya Togo jijini Lome.
It's in the net. Kenya have nothing to say, and they are in trouble.
La kushangaza ni kuwa Kevin Kimani na Collins Gatuso Okoth walijumuishwa licha ya wao kutokuwa na vilabu, kwani Okoth alijiuzulu toka Gor Mahia sawia na Kimani kutoka Mathare United. Aidha, Jamal Malo Malo Mohamed alihusishwa licha ya yeye kucheza mechi tatu pekee za ligi kuu kati ya mechi 15. Bila shaka bao la Serge Gape lilikuwa na umuhimu, kwani mchezaji huyu alisherehekea kwa hanjam za aina yake kiasi cha kuvua nguo zake.
Job can do. Get your shots back into the right form and may the game continue.
Kwa social media unajua kila mtu ana complain kuwa wachezaji wale walichaguliwa katika timu ya taifa hawakufaa kuwa hapo. Wengine wanasema kuwa wale wachezaji wako hapo majority wa wachezaji ni wa Nairobi ama kikundi cha timu fulani ama teams fulani zile coach alikuwa asha coach hapo awali.
Hatuwezi kumsukumizia ni wachezaji kumwambia chukua huyu anafaa, huyu hafai. Hivyo anachagua kulingana na mfumo ambao anautumia yeye.
Lazima turegeshe ile system kama tulivyocheza sisi ya timu 20. Unajua tukipata timu 20 ligi inakuwa ngumu na pia tunapata wachezaji.
Kabla ya timu hiyo kuchuana na Malawi, FKF ilikuwa imewalipa wachezaji marupurupu yao yote yaliyofikia zaidi ya milioni 3, na wanavyoonekana katika picha hizi wakiwa jijini Windhoek, yote yalikuwa shwari. Hata hivyo, kuna wengi wanahisi refa wa mechi hiyo alikuwa akiegemea upande wa Togo,
Yule jamaa amepewa jukumu la kuangalia mambo ya mpira, technical chairman. Ni kama kidogo tena pia na yeye hasikizani na Kimanzi.
na huenda Kenya ikashuka katika orodha ya FIFA ya timu bora duniani. Bao hilo la Togo dhidi ya Harambee Stars daima dawama litasalia katika mioyo ya wengi, kwani hali ilivyo sasa, matumaini ya Kenya kufuzu katika dimba la dunia au hata dimba la bara Afrika yamezidi kudidimia, huku vidole vya lawama vikielekezwa kila pande kutoka kwa kocha, wachezaji na hata shirikisho la FKF. Victor Ogalle, KTN, katika uwanja wa michezo wa City, Nairobi.